Nataka nikwambie Mungu anakwenda kuachilia uamsho ambao sio wa kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, niendelee pale sasa kumtii Mungu sawa sawa. Twende kwenye maandiko yetu ambayo nilisoma siku ya jana, kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14, lakini naomba leo nisome mstari ule wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hebu sema tena nyuma yangu, kama nilivyoamriwa. Kwa sauti sema tena, kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Kwa wale ambao tulikuwepo jana, nilianza kusema kwamba Ezekieli alikuwa ni mmoja kati ya manabii waliotabiri utumwani kule Babeli, na alikuwa ni kati ya wale vijana waliotekwa na mfalme Nebukadreza wakapelekwa utumwani Babeli. Wakati anatekwa alitoka kwenye ukoo wa kikuhani, lakini kitu ambacho nijifunza pia kupitia haya maandiko ni kwamba inawezekana Mungu akaanza na wewe kwa huduma fulani na hata baadaye akaibadilisha akakupa huduma nyingine na akakutumia katika hiyo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo Ezekiel ameenda utumwani Babeli, Mungu akamtoa katika ule mtiririko wa huduma ya kikuhani akampa huduma ya unabii. Akaanza kutabiri utumwani Babeli, na unabii wake uliwahusu sana taifa la Israeli ambao tayari walikuwa utumwani, wametekwa tayari wako utumwani. Maisha ya utumwa, unaelewa jinsi ambavyo ni mabaya, maisha mabaya yasiyo na uhuru wa kufanya jambo lolote. Yaani hutendi kama unavyotaka, ila unatenda kama aliyekuteka anavyotaka utende. Kwa hiyo wakaishi utumwani katika maisha magumu sana, na Mungu akamwinua Ezekieli kwamba asimame mbele yao atabiri, awatabirie, atoe unabii kwao kama nabii ambaye alitumika akiwa utumwani. Na nabii za Ezekieli zilikuwa nabii za matumaini, zilileta matumaini makubwa kwa taifa la Israeli, tofauti kidogo na nabii ambazo alitoa Yeremia kabla ya wao kwenda utumwani. Kwa hiyo aliposimama akatoa unabii kwao, walibarikiwa, walifurahia, walipata matumaini mapya kwamba japokuwa tuko utumwani, hali ni mbaya, hali ya ibada ni mbaya, hatuabudu kama tulivyozoea kule kwetu, lakini kuna siku moja Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi ataturejesha tena katika taifa letu, ataturejesha tena katika ibada ambazo tumezipoteza. Ule uwepo wa Bwana ambao ulipotea maishani mwetu utarejea tena katika maisha. Jamani, amina. Kwa hiyo wakambatiza, wakamwita nabii wa matumaini, wakamwita Ezekieli nabii wa matumaini, maana nabii zake zilileta matumaini kwao kwamba watarejea tena katika taifa lao. Sasa kwenye sura ya 37 Mungu anampeleka Ezekieli, anamuonyesha bonde limejaa mifupa mikavu. Akampeleka, mstari wa kwanza anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu naye akanichukua. Kwa hiyo ni Bwana mwenyewe alimchukua kwenye maono, akampeleka, akamweka kwenye bonde. Lile bonde ambalo limejaa mifupa mikavu, ile mifupa inawakilisha hali halisi ya taifa la Israeli kiroho kwa kipindi kile. Ule mstari wa 11, hebu nisomee rafiki mstari wa 11 hapo. Some hapo maana tuko kwa semina hapa.
Biblia inasema mstari wa 11.
Lazima tuelewe. 11, 11. Yes.
Biblia inasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao
Mifupa hii ni nyumba yote, ni nyumba yote. Maanake anamaanisha Israeli kwa ujumla waliotawanyika, hata walipogawanyika Yuda na Israeli kwa ujumla, wote wanawakilishwa hapo. Mifupa yote hii ni nyumba yote yote ya Israeli waliotawanyika, waliopelekwa utumwani. Kwa hiyo Mungu anampeleka katika ile bonde limejaa mifupa mikavu, anamshusha mpaka pale kwenye bonde. Tuliona jana mstari wa kwanza kwamba Ezekieli akaonyeshwa lile bonde limejaa mifupa, limejaa mifupa. Na mstari wa pili sasa, Mungu alitaka amtembeze Ezekieli karibu na mifupa ile, ili Ezekieli aone ukubwa wa tatizo, aone uzito wa tatizo. Akamchukua Ezekieli akampitisha, akamtembeza. Hebu njoo rafiki yangu, njoo. Maandiko yanasema akampitisha karibu nayo ile mifupa mikavu, akamtembeza. Wakati anamtembeza, Ezekieli yuko makini sana kuangalia, yuko makini kufuatilia. Alipozunguka anaangalia, akagundua mambo mengine makubwa mawili. La kwanza anasema akaona mifupa ile ni mikavu sana na kisha imetawanyika. Maana amepita ameona kama mifupa ile haina damu, haina mishipa, haina hata majimaji, ni mikavu sana. Manake kiwango cha kupoteza matumaini kwa wana wa Israeli kilikuwa cha hali ya juu sana. Wamefikia hatua mbaya ya mifupa kuwa mikavu sana, isiyo na mishipa, isiyo na damu, isiyo na maji, imekauka. Matumaini yao yamekauka, yamepotea. Uwepo wa Bwana umekauka, furaha yao imekauka, kila kitu maishani mwao kimenyauka, kimepotea. Kwa hiyo Mungu anataka Ezekieli aone uzito wa tatizo ambalo liko ndani ya mioyo ya wana wa Israeli, kwamba kitendo cha kuwa utumwani kimefanya wamepoteza matumaini, na si kupoteza matumaini kwa kiwango kidogo, wamepoteza matumaini kiwango cha kukauka na kuwa wakavu sana. Manake kama ni uwepo wa Bwana umeondoka, wamebaki wakavu sana. Ezekieli anaonyeshwa. Wakati natafakari haya, nikamtafakari mchungaji askofu Mtoka Mbali, nikasema Mungu, huenda ile miaka ya mwanzo alipokuwa askofu Mungu alimtembeza, maana alizunguka section kwa section, jimbo kwa jimbo, akatembea kila mahali. Nikasema huenda Mungu alikuwa anamtembeza azunguke kila mahali, apite karibu na makanisa, apite karibu na washirika, aone hali halisi ya kanisa. Wakati anatembea kipindi cha miaka 10 ya mavuno, anazunguka kila mahali. Anapotembea Bwana anamuonyesha kwamba kanisa liko kwenye hali mbaya, kanisa liko kwenye hali mbaya, limekauka, uwepo wa Bwana umehama, watu hawana umoja, hawana ushirikiano, wanagombana wao kwa wao. Akatembezwa, akazunguka kila mahali. Alipozunguka ile miaka ya 10 ya mavuno, Bwana akamuuliza kwamba je, hayo uliyoyaona kwenye makanisa, hiyo mifupa mikavu yaweza kuishi tena? Akasema, Bwana wajua wewe. Mungu akamwambia sasa, itisha watumishi wa Mungu wa maaskofu mkae pamoja. Sasa kama umesema inawezekana, itisha miaka 13 ya moto wa uamsho, manake mifupa mikavu itainuka tena, itaishi tena, itaanza tena kwa upya. Jamani, amina. Na ndio maana nimekuja kwako na neno la matumaini kwamba shetani apende asipende, tunainuka tena. Akasirike asikasirike, tutainuka tena. Tutaona uwepo wa Bwana ndani ya makanisa yetu. Ishara na miujiza vitatendeka ndani ya makanisa yetu, maana Bwana amelikusudia kanisa lake. Lakini ili hayo yatendeke, Mungu akamwambia Ezekieli, nenda kaitabirie mifupa hiyo, iambie neno la Bwana. Na ndio maana Uamsho utokei mpaka tusimame, kina Kitini wasimame wakuambie neno la Bwana. Chanjalika asimame akuambie neno la Bwana. Aje mwingine asimame akuambie neno la Bwana. Unaposikia neno lile, neno linaleta uamsho, linaleta joto ndani ya maisha yako, linaleta picha mpya, matumaini mapya katika maisha yako, na hapo sasa uamsho mkubwa lazima utatokea.
Amen. Amen. Amen.
Na kama kuna kitu ambacho kinahitajika kwenye kipindi hiki cha uamsho ni neno la Mungu kuhubiriwa.
Ah.
Tuachane na bla bla ambayo sarakasi nyingi zipo leo. Tunaishi kwenye kipindi ambacho kina sarakasi za kutosha. Watu hawana haja na sarakasi zako, hawana haja na mbwembwe zako, hawana haja na vituko vyako, watu hawana haja na mbizi zako. Watu wanataka neno, maana kwa neno watapata uhai mpya, kwa neno watu wataokoka, kwa neno wagonjwa watapona, kwa neno wenye matatizo sugu yataondoka. Lakini kwa nguvu ya neno. Mungu anamwambia Ezekieli, nenda kaiambie. Kumbuka mifupa mikavu inawakilisha taifa zima la Israeli. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Ezekieli, nenda kaiambie hiyo mifupa mikavu neno la Bwana, manake anamwambia nenda kawaambie Israeli waliokata tamaa, waliochoka mbaya, ambao uwepo wa Bwana umehama kwao, waliopoteza matumaini, nenda kawaambie neno la Bwana. Manake nini? Manake msaada wao haupo kwingine, upo katika neno. Matumaini yao hayako kwingine, yapo katika neno. Nataka nikutie moyo katika jioni ya leo, matumaini yako yalipotea yatarejea tena katika jina la Yesu aliye hai. Lakini sikia neno la Bwana.
Amen.
Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya. Unajua Ezekieli nampenda. Mstari wa 7 sasa nakwenda kuingia hapo. Anasema nami nikaanza kutoa unabii kama, hebu sema tena kama, kwa sauti sema kama nilivyoamriwa.
Kama.
Hiyo maana yake ni kutenda sawa sawa. Kutenda sawa sawa. Kutenda, kuna kutenda na kuna kutenda sawa sawa. Hiyo nitakwambia kesho vizuri. Kuna kutenda na kutenda sawa sawa. Tukitaka uamsho lazima tuvuke mipaka ya kutenda, tuingie kiwango cha kutenda sawa sawa. Ezekieli anasema kwamba nami nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Sikuingiza akili pale, sikuingiza mawazo yangu pale, sikuingiza ujanja wangu pale, sikuingiza utapeli utapeli pale. Nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Sasa sikiliza, angalia nguvu ya kutenda sawa sawa, angalia nguvu ya utii. Anasema nilipokuwa nikitoa unabii, ghafla mshindo. Na sio tu kutoa unabii, yani nilipokuwa nikitoa unabii kama, hebu sema kama, sema tena kama. Manake nilipoamua kutenda sawa sawa, wakati nimechukua hatua sasa, nimeanza kutenda sawa sawa, ghafla mshindo mkubwa ukashuka, mshindo mkubwa ukashuka. Oh, ni maombi yangu hayo kwamba katikati ya kanisa, wakati tumeamua kulitenda neno sawa sawa, mshindo wa kimungu ushuke na ulitikise kanisa. Mshindo usio wa kawaida na ushuke na ulitikise kanisa. Walio matasa wazae, walio wagonjwa wapone, wasio na kazi wapate kazi, waliokata tamaa watiwe moyo. Mshindo, hebu sema mshindo ushuke. Lakini haukushuka hivi hivi, ulishuka baada ya mtu kutenda. Alipoanza kutoa unabii kama, unajua mshindo haukushuka kabla hajaanza. Alipoanza kutoa unabii kama angetoa kwa jinsi yake, kishindo kisingeshuka, lakini anatoa unabii kama alivyoamriwa. Wakati anaanza kutoa unabii, alipokuwa anaendelea kutoa, ghafla mshindo. Unaelewa maana ya mshindo? Unafahamu mshindo? Yaani anatoa unabii, ghafla akasikia pii katikati ya bonde. Alafu ule mshindo ulikuwa mkubwa ukasababisha tetemeko. Tetemeko likatokea. Tetemeko.
Tumtii tu, yani namna ya kutenda maajabu yake hatumtengenezee sisi, namna ya kutenda anatengeneza mwenyewe. Kazi yetu kutii sawa sawa. Ezekiel alipotii sawa sawa, mshindo ukashuka. Hiyo ni namna yake ameitengeneza, wala sio Ezekiel katengeneza. Kama nikitii mshindo ushuke, tetemeko itokee. Hiyo hapana, yeye alitii tu akamaliza. Kazi iliyobakia ni ya mwenyewe. Kazi yetu ni kutii sawa sawa. Kazi ya kutetemesha, kazi ya kishindo, kazi ya maajabu, kazi ya miujiza, kazi ya kuokoa, kazi ya kuponya ni ya kwake. Haleluya jamani, haleluya. Mshindo ukashuka ukasababisha tetemeko. Tetemeko lilipotokea sasa, tetemeko manake ni ardhi inatetemeka. Kumbe Mungu amesababisha tetemeko ili adhihirishe uweza wake. Hatua ya kwanza, hebu sema hatua ya kwanza. Hatua ya nikwambia, nitakwambia mambo mangapi? Hatua ngapi? Tatu. Jambo la kwanza, Mungu ameruhusu tetemeko ili kwamba adhihirishe uweza wake wa kwanza. Uwezo wa kwanza ambao aliudhihirisha baada ya mtu kutenda sawasawa, alidhihirisha uwezo wake wa kukusanya vilivyotawanyika. Akadhihirisha uwezo wake wa kukusanya vilivyotawanyika. Tetemeko limeshuka. Unajua vilivyotawanyika, unakumbuka mstari wa pili, mifupa mikavu alafu imefanyaje? Imetawanyika. Unakumbuka eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imefanyaje? Imetawanyika. Sasa Mungu anashuka adhihirishe uweza wake wa kukusanya mifupa iliyotawanyika. Na anadhihirishaje? Akaja kwa jinsi yake. Hebu sema kwa jinsi yake. Akaja kwa namna yake. Akatumia njia ya kishindo na tetemeko. Sasa tetemeko limetokea, nini kinaendelea? Vimifupa vimetawanyika, kila kamoja kako kwake. Na tunafahamu kanisa ni mwili wa Kristo. Unajua hiyo eh? Unafahamu hiyo eh? Kanisa ni mwili wa Kristo. Na huu mwili wa Kristo unaundwa na viungo vya huo mwili, si ndio eh? Sasa maana yake lile bonde ambalo lilikuwepo mwanzoni liliwakilisha Israeli, ambayo ilikuwa ni kama picha ya kanisa, liliwakilisha Israeli iliyotawanyika, iliyopoteza umoja, iliyopoteza ushirika. Mifupa imetawanyika, kila kipande kiko kwake, karama hii iko kwake, hii iko kwake, huyu yuko kwake, huyu yuko kwake, kila mmoja ni vyake vyake, hamna umoja. Mungu anamwonyesha Ezekieli kwamba taifa limesambaratika, watu wametawanyika, lakini alipotii sawasawa, Bwana akadhihirisha uweza wa kuwakusanya waliotawanyika, wa kuvikusanya vilivyotawanyika. Tetemeko limeshuka. Unajua sasa hapo ni by power, by force vinarejea tu. Yaani limependa vipende, tetemeko linaamrisha. Kakipande ka mkono kako hapa. Hata kama kamegoma kanasema siendi, Mungu anaongezea kishindo. Tetemeko linakuwa kubwa zaidi. Kanasema mimi siendi, sirudi kwenye umoja, sirudi kwenye umoja. Tetemeko kanagoma hapa, kamerusha, kamegoma lakini kanapelekwa. Kamenasa mahali pake. Jamani, amina. Na naipenda hiyo kwamba kila mfupa na mfupa mwenziwe. Manake hakuna mfupa ambao ulienda pasipo sawasawa. Hakuna kipande cha mkono kilienda kwa mguu. Hakuna kipande cha shingo kilienda kwa kiuno. Kila mfupa na mfupa mwenziwe. Ndio tunataka kanisa lirejee katika umoja huo. Kila mfupa, kila karama, kila huduma ndani ya kanisa irejee mahali pake katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Sema tena amina. Tetemeko likashuka, linaamrisha mifupa inasogeleana. Mungu anadhihirisha uweza wake wa kukusanya vilivyotawanyika. Nataka nikwambie, tukimtii Mungu sawasawa atadhihirisha uweza wake. Ule umoja wa kanisa ambao ulipotea utarejeshwa tena. Nataka nikwambie, chochote katika maisha yako ya kiroho kilikuwa kimepotea kitarejeshwa tena. Chochote katika huduma yako kilipotea kitarejeshwa tena. Chochote katika maisha yako ya kawaida, iwe ni biashara, iwe si ni kibali, iwe si kitu gani kilitawanyika, kitarejeshwa. Nasema kitarejeshwa.
Maana Mungu anadhihirisha uweza wake
Amen.
wa kukusanya vilivyotawanyika.
Amina. Amina.
Kuna nguvu ya kutii.
Amina.
Ndugu zangu, tukitaka tumuone Mungu katika maisha, tuamue kulitii neno sawa sawa.
T.
Alafu kutii sio kazi rahisi, nitakwambia vizuri kesho. Inahitaji kujidhabihu. Inahitaji uamue kusema ya kwangu yafilie mbali, ya Yesu yabaki hai, ya Yesu yabaki ana nguvu. Inahitaji kusema Yesu namba moja, mimi nafuatia. Jamani, haleluya.
Amina.
Mapenzi ya Mungu kwanza, ya kwangu baadaye. Maana kuna wakati atakwambia, anakuagiza na kuambia sasa tuna ujenzi wa ligorofa hapa. Toa ile gari yako ya milioni 200, leta hapa ipigwe bei, tujenge gorofa limalizike. Wengine wataanza kukemea, ushindwe kwa jina la Yesu. Watakemea wakisema ni pepo. Sio pepo, umeagizwa tenda sawa sawa, bila kuangalia kwamba itakugharimu kidogo au kikubwa. Maadamu kasema yeye, tenda kama, hebu sema kama, sema tena kama ulivyoamriwa. Akikuagiza toa uwanja wako kwa ajili ya jengo hili, tenda sawa sawa. Akikuagiza toa mali zako kwa ajili ya kazi, tenda sawa sawa. Akikwambia kafunge akaunti yako kwa muda, yani chomoa hela zote, alafu mwezi ujao ndo anze kuingiza upya, zilete hapa. Maadamu ni Bwana amesema, tenda sawa sawa. Maana ukitenda atadhihirisha uweza wake wa kukusanya vyote ambavyo vilikuwa haki yako vimetawanyika. Unajua hivi ambavyo vimetawanyika havikusanywi kwa nguvu ya kibinadamu, kwa elimu wala kwa pesa. Kuna vitu havihitaji hela, havihitaji elimu, havihitaji uzoefu, vinahitaji power from above. Sasa hiyo vitu ni Mungu mwenyewe asimamie. Kuna watu wana pesa lakini kuna haki zao zimetawanyika, wamehangaika kuzirejesha, imegoma. Nataka nikwambie, tenda tu sawa sawa. Vilivyogoma kwa elimu yako, vikagoma kwa pesa zako, vikagoma kwa uzoefu wako, ukitenda sawa sawa, kishindo kitashuka, tetemeko litatokea, vilivyotawanyika vitarejeshwa. Mume wako ameibiwa, wamemuiba, wamempeleka huko, ameoa wake wengine, atarejeshwa. Anapenda hapendi, atarejeshwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anadhihirisha uwezo wake wa kukusanya. Naipenda hiyo kitu sana. Vilivyotawanyika. Hebu mwangalie mwenzako, muulize ni kitu gani ambacho ni haki yako unaona huna, yani kimetawanyika.
Ya kimetawanyika alafu ni haki yako.
Si vipo lundo, si viko vingi?
No.
Aha. Si viko vingi tu hapa. Unajua hata kujenga nyumba ni haki yako, kuendesha magari ni haki yako, kusoma sana ni haki yako, kupendeza ni haki yako. Si Mungu alituumba akasema kila kitu ni chema.
Ah.
Sasa kupendeza si ni haki yako?
Sana. Sana.
Ni haki yetu. Lakini muulize mwenzako unavyo, muulize.
Imegoma.
Alafu muulize, je, unapambana kuvipata?
Napambana.
Wengine wamepambana kutafuta uzuri. Bwana hangaika wewe. Bwana hangaika. Na mimi nawaambiaga hangaikeni tu mpaka mtainua mikono. Yaani hangaikeni, chukueni mafuta, chemsheni mafuta kwenye pipa, alafu dumbukeni humo na nyinyi mtokote humo ndani ili mtoke weupe. Mtaingia baada ya kutoka weupe mnatoka na mabaka mabaka. Yaani mtahangaika lakini hamfikii lengo. Ila mkitenda sawa sawa, Yesu anakupiga polish. Pamoja na hali yako mbaya, unang'arishwa na Yesu. Maisha yanabadilika. Wewe tenda sawa sawa, mambo yatakunyokea. Jamani, amina. Nasema haleluya. Utahangaika sana lakini utafanikiwa. Utapambana sana hautaona matokeo, lakini ukitenda sawa sawa, kishindo kitashuka. Tetemeko litashuka, na likishuka tetemeko, unashangaa mambo yanakunyokea asubuhi, yanakunyokea mchana, yanakunyokea jioni, yanakunyokea usiku, hata kwenye ndoto. Utaambia mchungaji Chanjalika, unaongea mambo gani hayo? Kwani hamjawahi kuona? Unaweza kukuta kanisani kuna wasichana wengi, wengine warembo kuanzia asubuhi mpaka wanakwenda kulala, wanaamka siku warembo. Kanakuja kadada hapa kametokea wapi sijui? Kijiji gani kiko mbali?
Gagidu. Gagidungu. Gagi, napenda hicha mama hiki. Gangidungu. Gangidungu. Kanakuja kadada hapa kametokea dangi ngudu. Aha. Miguu yake hata imeanza kupinda pinda kidogo, maana kameliwa na nini funza. Hata uone kana makengeza jicho moja huko lingine huko. Kakitembea tu. Yaani kakiangalia, kakikuangalia unafikiri kameangalia huku. Kameingia kanisani. Kakatulia kwa Bwana. Kanatii neno sawa sawa. Unashangaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kamechumbiwa. Unajiuliza, kamechumbiwa. Wale warembo ambao hawamtii Bwana wanahangaika asubuhi kwenye kioo mpaka asubuhi, wanachelewa ibadani. Kisa maana ukiingia kwa warembo mafuta yameanzia hapa mpaka kona hii hapa. Kwa hiyo akiamka asubuhi anaanzia hapa. Hapa kuna chupa ya mdomo tu hapa, mdomo unahangaikiwa na robo saa. Anakuja hapa kuna mafuta ya ubavu upande huu yanahangaikiwa mpaka dakika 15. Anakuja hapa kuna mafuta ya nyusi hizi hapa zinakwanguliwa kidogo na paka mpaka hapa. Haya, anakuja hapa anahangaika, zinapaka ya hapa. Anakuja hapa kuna nyingine sio kupaka sio kwenye kitu gani. Haya, hapa anakuja kwenye kucha za mikono, za miguu na kadhalika. Sasa amalizie na nywele. Akimalizia nywele aje kwenye kuvaa. Anavaa gauni ya kwanza, anakimbilia kwenye kioo. Anasema hii sijapendeza. Anavaa nyingine tena. Anakuja tena. Anavaa sijapendeza. Anavaa mpaka anachelewa ibadani. Na anaingia ibadani wakati sifa inaendelea, watu wote mnageuka mnamtazama. Lakini pamoja na mahangaiko yote hayo, vijana wakimwangalia wanaona tu kama mti wa maparachichi. Kanakuja kadada kutoka Yangidungu, hata mafuta hakana, lakini kanamtii Mungu sawa sawa. Unashangaa, kameolewa, kameolewa. Unaanza maneno hivi, huyu kaka ina maana hana macho, ina maana haoni kwamba ana makengeza, haoni kwamba ana matege sikia. Kishindo kimeshuka. Yule mkaka anapotazama anasema huyu ndiye mwenyewe, ameng'arishwa, amepigwa polishi. Nataka nikwambie, ukitaka vilivyotawanyika vikusanywe, tenda sawa sawa. Mtikise mwenzako, mwambie tenda sawa sawa. Kuna vitu havitarejea kwa ujanja wako. Tumia kila mbinu, havitarejea. Tumia kila ujanja ujanja, havitarejea. Lakini kaa magotini, sema lolote usemalo Bwana, nitatenda sawa sawa. Nitatoa unabii kama ulivyoniamuru. Unajua nilikuwa nasoma kitabu cha Luka sura ya 5 leo. Nikaona kitu kingine cha ajabu sana pale. Yesu yuko kando ya ziwa la Genesareti. Watu wakamkusanyikia. Biblia inasema makutano wakamkusanyikia. Amekaa kando ya ziwa la Genesareti, akaanza kuwafundisha neno. Ndio maana nakwambia kuna nguvu katika neno. Yesu hajawahi kukaa na watu wasiwafundishe neno. Akawa anafundisha neno makutano. Luka sura ya 5 pale. Wakati anafundisha watu wakaendelea kumsonga. Yesu akasema wanaponisonga nitashindwa kuongea nao vizuri. Kwa hiyo akatazama pembeni, akaona kuna vyombo viwili vya wavuvi. Wameteseka usiku, wamekosa samaki. Wameviweka pale, wameenda kuosha nyavu zao ili tu wakapumzike, maana hali ni mbaya. Yesu akaenda akachukua chombo kimoja hapo akapanda. Alipopanda kumbe kilikuwa cha Simoni Petro. Akamuita Simoni, akamwambia njoo. Tena maandiko yanasema akamwambia, akamwagiza kwamba peleka mpaka mbali kidogo, mbali kidogo na pwani. Petro hakukataa. Hebu sema hakukataa, wala hakukatalia chombo chake. Maana yake akatoa chombo chake kitumiwe na Bwana, akakitoa. Yesu akapanda, kikapelekwa mbali kidogo na pwani, akakaa, akaendelea kufundisha. Sasa mistari iliyofuatia inasema hivi, Yesu alipomaliza kufundisha, hebu sema alipomaliza kufundisha. Maana yake alipomaliza kufundisha wakati amekalia chombo cha Petro. Muulize mwenzako, chombo chako unakitoaga Yesu akalie? Aha, aha. Muulize wewe unatoa pesa. Maana chombo ni pesa yako, chombo ni gari yako, chombo ni nyumba yako, chombo ni elimu yako, chombo ni wewe mwenyewe. Je, unakitoa Yesu akikalia?
Yesu alipokalia chombo kile akafurahishwa, akafundisha, amefurahishwa kwamba Petro hajanizuia chombo chake. Unajua, akawageukia akamwambia Petro, sasa tweka mpaka kilindini. Naipenda sana ile. Lakini baada ya kukalia chombo hakumwambia kabla ya kutumia chombo chake. Muulize mwenzako, wewe unayetaka vya Yesu kabla hajatumia chombo chako, mwambie ukome kuanzia leo. Mwambie huku umemtazama usoni, mwambie mambo ya kutaka vya Yesu na wakati utaki atumie chombo chako, mwambie kuanzia leo ukome. Mwambie kabisa. Wewe mbona hujamwambia huyo hapa? Jamani, haleluya! Nasema haleluya! Yesu amefurahishwa, akasema wow, kumbe Petro hakunizuia chombo chake. Akamgeukia akamwambia, sasa mzee, tweka mpaka kilindini, alafu nendeni kule mkashushe nyavu, mkavue samaki, mkavue samaki. Sasa Petro ameambiwa neno lizidilo uwezo wake, ufahamu wake, utaalamu wake. Unajua, akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha. Hebu sema kuchosha. Hapa najua naongea na mtu ambaye amefanya kazi amechoka. Naongea na mtu hapa ambaye amepambana na maisha amechoka. Na huenda naona naongea kama Petro kwamba wewe mhubiri unaongea mambo gani hapa? Mimi nishapambana sana mpaka sasa hivi nina watoto, nina wajukuu, sasa hivi maisha ya nyoki. Mimi nishafanya kazi usiku kucha. Ngoja nikwambie, hata kama una wajukuu, hata kama una mvi, umefanya kazi usiku kucha, lakini leo kwa neno la Bwana teka mpaka kilindini, na utashangaa maajabu yanatokea katika maisha yako. Petro akamwambia Yesu, anasema Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha. Yale maandiko nilikuwa nasoma leo nikasema wow, tumefanya kazi usiku kucha Bwana mkubwa, lakini hatujapata samaki, tumechoka. Lakini samaki hatujapata, tumechoka, lakini hatujapata samaki. Na kweli Petro walichoka, maana usiku ule walikesha. Na kuna mambo mawili ambayo nasema Petro alikuwa na haki ya kukataa kwenda tena kilindini. Mambo mawili. La kwanza walikesha usiku kucha, wamechoka mbaya. Angemwambia Yesu kwamba na uchovu huu mimi siendi, nimechoka sasa hivi nakwenda kulala ili usiku nikavue tena. Kwa hiyo Yesu siendi tena. Angegoma kwenda, maana shughuli ya kuvua sio ndogo. Akamwambia Yesu tumechoka. Lakini sababu ya pili ambayo Petro angekuwa na sababu za kumkatalia Yesu, angemwambia Yesu, mimi ni mvuvi wa muda wa kutosha, kitaalamu samaki wanapatikana usiku. Sasa usiku ambao ndio muda wa samaki, tumekesha, tumeshusha nyavu, hatujapata samaki kwenye ziwa hili hili hapa. Alafu wewe mchana kweupe, kinyume cha kanuni ya wavuvi, unatuambia twende tukavue samaki. Angemwambia Yesu hapana, kama usiku tumekosa, mchana ndio kabisa. Kwa hiyo hatupotezi muda wetu wala hatuendi. Lakini nampenda Petro, akasema ni kweli tumechoka, ni kweli kwa kanuni za wavuvi kwenda kuvua mchana ni kama kichaa, ni kweli, nakubali ya mawili, ni kweli kabisa, lakini Bwana, kwa neno lako, kwa neno lako, hata kama linakuja kinyume cha sheria, linakuja kinyume cha taratibu, hata kama nimechoka, hata kama nimetoa, wakati jengo linaanza na msingi, na ndio kwanza mchungaji amekazana kwamba toa toa, hata kama nimechoka Bwana, lakini kwa neno lako ninatoa tena, kwa neno lako nitaomba tena, kwa neno lako nitafanya tena. Jamani, amina. Kwa neno. Alafu sasa Yesu ameagiza waende kinyume cha sheria za uvuvi mchana kweupe. Na hapo ndipo ujue kwamba tunaye Mungu atendaye mambo yaliyo juu ya uwezo wa kibinadamu, mambo yaliyo juu ya sheria za kibinadamu. Ndio maana tukihubiri hapa tukamwambia Yesu anaponya ukimwi, anaponya kansa, hata kama ni daktari usitupige mawe. Tunaongea habari ya uwezo ulio juu ya kidaktari, tunaongea habari ya uwezo ulio juu ya wanasayansi, tunaongea uwezo ulio juu ya uwezo wa kibinadamu. Tukisema Yesu anaponya korona, usitushangae, tunamaanisha korona inapona, tunamaanisha kansa inapona, tunamaanisha malaria inapona, tunamaanisha, maana ni Mungu atendaye Zaidi ya ufahamu wa kibinadamu. Kuna mchungaji wangu mmoja sasa hivi ni marehemu, nafikiri baba utakuwa unamfahamu, Mzee James Ngoma. Alikuwa Mwenge pale TAG. Yule mzee mimi ndo kanifundisha huduma, naenda kuhubiri naye huko vijijini Mtwara, Lindi, wakati huo hata njia hazipitiki. Alikuwa anatuambia maneno haya miaka 90 mwishoni mwishoni. Tumeenda tumekwama kwenye barabara na magari hayapiti. Nalala njiani siku mbili, magari hayatembei, barabara mbovu ya Mtwara. Tumekaa pale tunahangaika. Yule mzee anashuka kwenye gari, anatuita anasema, wanangu, tumikieni Mungu tu. Tumikieni Mungu. Mungu atawainua. Alafu alikuwa anapenda kutumia neno hili, anasema, wanangu, Mungu akiamua kuwabariki, hata majogoo yenu yatataga mayai. Umeona hiyo? Sasa Mungu akiamua kukubariki mwanangu, hata jogoo wako atataga mayai. Alafu watu watashangaa wakifika hapo wanakuta umechanua, unapendeza, katikati ya shida, katikati ya mateso, katikati ya lidandas, katikati ya kufukuzwa kazi, wanashangaa unameremeta. Wakikuuliza siri yako nini, unawaambia jogoo wangu ametaga mayai, jogoo ametaga mayai, jogoo ametaga mayai. Jamani, amina. Manake ni kwamba akiamua kukubariki, haijalishi anapenda ama hawataki, haijalishi una kazi ama hauna kazi, haijalishi umefukuzwa ama mshahara kidogo, akiamua kubariki hata jogoo wako anataga mayai. Halo. Geukie mwenzako mwambie mtii Mungu sawa sawa. Simon Petro akasema kwa neno lako. Yaani maana yake anamwambia hivi, Bwana, kwa akili zangu, kwa neno langu, kwa neno si la Yuda si la nani, nisingeenda. Maana kwa neno langu ningesema mpaka usiku ndo samaki wanapatikana. Kwa neno langu ningesema huu ni muda wa kupumzika, maana usiku kucha sio tu tumekesha, tumekaa, tumekesha tunafanya kazi za kuchosha. Tunashusha nyavu, alafu tumechoka nguvu, tumechoka kisaikolojia. Unajua uchovu wa kisaikolojia amani nao ni mbaya. Maana unashusha nyavu pa, ukitarajia ukiwainua wanapata na samaki, unashangaa wanavuta hamna samaki. Unaathirika pia kisaikolojia, na pigwa na baridi usiku. Kwa hiyo ameteseka, amechoka nafsi, amechoka roho, amechoka mwili. Kwa hiyo ni kama anamwambia Bwana, kwa neno langu nisingerudi kule mchana hata kidogo, nisingerudi, lakini Bwana, kwa neno lako tunaenda. Sasa sikiliza mstari unaofuatia. Anasema walipofanya hivyo. Maana yake walipotii sawa sawa. Walipofanya hivyo. Hebu sema walipofanya hivyo. Hebu uko hapo kwenye mstari. Hebu soma.
Mstari wa 6.
Soma.
5-6 anasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Ni kinyume cha taratibu za uvuvi. Mwambie mwenzako unaweza ukainuliwa watu wakashangaa. Walipofanya hivyo, walipotii sawa sawa, walipoenda wakatenda kama walivyoamriwa, maandiko yanasema nyavu zao zilidaka samaki, samaki wengi wakaingia katika nyavu zao, nyavu zikalemewa mpaka zikaanza kukatika. Kina Petro wakati wanavuta nyavu zinataka kukatika, wakainua macho yao wakatazama kwa mbali, wakakuta wale jamaa ambao vyombo vyao havikutumiwa na Yesu, wakakuta wako kwa mbali. Na najua wakati Petro labda anaenda anatweka mpaka kilindini, wale jamaa waliokuwa pembeni walimcheka, wasema wewe kichaa wewe, usiku umekosa samaki, tumehangaika na wewe, alafu mchana ndio unaenda, wewe chizi wewe, wewe kichaa. Na mimi nikuhakikishia, utakapoamua kumtii Mungu sawa sawa, dunia itakuona kama kichaa. Usijali, usitake kuifurahisha dunia, mfurahishe Mungu wako. Jamani, amina. Eti unapata mshahara wako, unasema mshahara wangu wote wa mwezi wa 6 namtolea Bwana kwa ajili ya ujenzi. Na kuambia watu wasioamini watakuona kama kichaa, watakuona umechanganyikiwa, watakuona dishi limecheza kidogo, watakuona kwenye kichwa una kreki kidogo, watakuona umechanganyikiwa. Lakini wewe usijali, wakuambia umechanganyikiwa, wewe unajua hujachanganyikiwa, bali umechanganua na umeijua kweli ya Bwana. Usijali wanasemaje, jali Bwana anasemaje kwa habari ya maisha yako. Kwa hiyo wale jamaa waliokuwa wamebaki pembeni na vyombo vyao wamekaa kule, wanawacheka, wanawatukana, wanaambia nyinyi machizi na nini na kadhalika. Jamaa ameshusha nyavu kwa neno la Bwana. Unajua usiku uliopita walishusha nyavu, lakini kwa neno lao Na kwa elimu zao kwamba samaki ni usiku, kwa hiyo wakatembea kwenye kanuni zao za kibinadamu kwamba samaki ni usiku, lakini wakakosa, maana uwezo wao uliishia pale. Lakini mchana hawakushusha kwa elimu zao, hawakushusha kwa akili zao, wakashusha kwa neno la Bwana. Waliposhusha kwa neno la Bwana, wale samaki waliokuwa wametawanyika, Bwana akadhihirisha uweza wa kukusanya vilivyotawanyika. Samaki waliokuwa wamesambaa, wameenda mbali sana, tetemeko likashuka ndani ya maji likawaleta, likawaleta. Na kuombea Bwana alete vyote vilivyopotea katika maisha yako virejeshwe katika jina la Yesu aliye hai. Virejeshwe maishani mwako, virejeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua wamevuta, kaona nyavu zinataka kukatika, wakainua macho yao, wakakuta jamaa wale wako wanacheka wako pembeni, wakasema jamani, Biblia inasema wakaita washirika wenzao, wakasema jamani, njoo mtusaidie. Sasa sio kusaidia kwamba samaki ni wao, hao sasa ni vibarua. Ni vibarua. Mwambie mwenzako usipotii sawa sawa utakuwa kibarua wangu. Utakuwa kuli. Mwambie mwenzako utakuwa kuli wa kubeba mizigo yangu. Jamaa Bwana amewatokea. Anasema njooni mtusaidie, njooni mtusaidie. Jamaa ndio wanakuja sasa. Mwanzoni hawakuamini, sasa ndio wanakuja. Kuna watu mpaka waone ndio wanaamini. Ndio wanakuja baba. Petro anasema haya tusaidieni, chukua samaki wengine, jaza kwenye chombo hicho hapo. Sio kwamba wanapojaza kwenye chombo kile ni wa kwao. Ni makuli wameajiriwa hao. Na kuombea Bwana akupe upako, akupe nguvu kwamba chombo chako Bwana akitumie na utawaajiri wengine. Wanaokucheka leo watakuwa wabeba samaki wako. Wanaokudharau leo watakuja kuwa makuli katika biashara yako katika jina la Yesu. Wanaokucheka leo watakuwa wapangaji wako. Wewe mtii Mungu sawa sawa. Nasema mtii Mungu sawa sawa. Wakati unamtii watakucheka, wakati unamtii watakudharau, wakati unamtii watakutukana. Wewe nyamaza kimya, unasema hapa siendi kwa nguvu zangu. Jana nilienda kwa akili zangu, leo naenda kwa neno la Bwana. Acha wanicheke leo, natabiri kama alivyoniamuru. Acha wanitukane, acha ndugu zangu wanitenge, natabiri kama alivyoniamuru. Watakucheka we, lakini baadaye hao ndio watakufuata. Maana yake watakuja nyumbani kwako, wataomba nyumba ya kulala, watakuja nyumbani kwako, dukani kwako, wataomba kazi, tena sio ya kuuza duka, kazi ya kufagia pale nje. Watakuja hata kwenye kampuni yako, hawataomba kazi ya kuwa meneja, wataanza kuomba kuwa walinzi kwenye geti lako. Waliokudharau wewe unakaa ndani tena, unakaa ndani umetulia kimya, unaambia haya, waiteni wale wote ambao wamekaa kule pembeni waje watusaidie kazi, watusaidie, maana kazi zimekuwa nyingi sana, wateja wamekuwa ni wengi, wanatoka Iringa, wengine Dodoma, wengine Mbeya, wengine Mafinga, wengine Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ulikuwa na wafanyakazi wawili, unaona hawatoshi, unaita wale washirika ambao waligomea vyombo vyao waje wawe makuli
Jina la Yesu.
kwenye biashara yako.
Hallelujah.
Hello, are we together?
Amen.
Are we together? Yes, of course. Acha ushauri. Are we together? Sasa msisahau. Hapa ni shule ya kiroho na ya kimwili pia. Sio tunasema yes, yes hiyo ya wale makuli. Sisi tunasema yes of course. Mgeukie mwenzako mwambie usijali hata kama nyumbani una majogoo tu. Mwambie mayai ni haki yako. Ila mtii Mungu sawa sawa. Haleluya! Oh! Hebu simama juu sasa. Simama juu. Mimi nataka nikwambie, nisikilize tu neno la Mungu. Nisikilize alafu fanya maamuzi magumu ya kulitii sawa sawa. Fanya maamuzi ni magumu najua, na kesho nitakueleza vizuri. Kesho nitakueleza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitakwambia jambo la pili, lakini nitakudokezea kidogo. Kutii sawa sawa maana yake nini? Kesho. Kutii sawa sawa maana yake nini? Tuko pamoja wapendwa? Lakini leo tuishie jambo moja. Sababu bado niko hapa, tutaendelea.
Tutayachambua yote, tutayaona, lakini lengo ni kwamba ufike mahali Mungu anapokuona aseme kwamba sasa mahali pale naweza kuachilia uamsho. Unajua uamsho nini? Uamsho ni kupewa uhai mpya. Uamsho ni kurejeshwa kwenye njia halisi ya Mungu. Uamsho ni kurejeshwa kwenye kusudi la Mungu la kuwepo kanisa duniani. Lakini uamsho ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwetu. Udhihirisho wa nguvu za Mungu kwetu, ambao sasa ule udhihirisho wa Mungu utaenda kuathiri dunia, utaiathiri dunia. Yaani uamsho ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwetu. Kwa hiyo tumeona kwamba tunapomtii Mungu sawa sawa, anaanza madhihirisho. Namba moja, ataanza kudhihirisha kurejesha vilivyopotea. Sasa watashangaa watu wa dunia huko, watakuuliza kama vipi mwenzetu, mbona hali ngumu ya maisha, kama mshahara ni yake tunapokea wote, lakini mbona wewe mambo yako yamekunyokea? Mbona mambo yako yamekunyokea? Unaambia nilimtii Mungu, amerejesha haki zangu zilizopotea, amerejesha haki zangu zilizoibiwa. Kwa hiyo unaposikia ushuhuda kama huo, anasema namtaka Yesu wako, namtaka Mungu wako. Ndiyo maana ya uamsho. Uamsho ni kudhihirishwa kwa nguvu za Mungu katikati yetu zipitazo nguvu za kibinadamu, zipitazo nguvu za kikawaida. Huo ndio uamsho wenyewe tunataka tuuone katika kanisa. Funika macho yako. Funika tu macho yako. Ezekieli akaonyeshwa mifupa mikavu. Iliwakilisha watu waliokata tamaa, watu waliopoteza mwelekeo, watu waliopoteza uwepo wa Mungu, watu waliotawanyika, umoja wao ukatawanyika. Na mahali umoja umetawanyika, baraka zinatawanyika. Taendelea kuona huko mbele. Leo tunakuja tunaomba Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mungu akiangalia anazishushaje baraka? Zaburi 133 inasema ule mstari wa 3 kwamba mahali penye umoja ndipo zilipoamriwa baraka. Sasa Mungu akiangalia anakuta mifupa mikavu, yaani matumaini yamepotea, alafu sivyo tu imetawanyika, alafu tunataka baraka, tunataka tuone baraka. Mungu anatushangaa tu tunapohangaika. Lakini leo amekuja kwetu na ufunuo huu kwamba tukitaka tuone hata baraka tumtii sawa sawa. Maana tukimtii sawa sawa atadhihirisha uwezo wake, na namba moja atakusanya vyote vilivyotawanyika. Kanisa ambalo lilikuwa na matabaka lilitawanyika, umoja ulipotea, atakusanya upya, umoja utarejea, na umoja ukirejea anaziamuru baraka zinashuka mahali hapo. Hebu wakati umefunika macho yako, weka mkono mmoja kifuani kwako, mkono wa kushoto, mkono wa pili inua juu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimekubali kwamba nahitaji uamsho. Uamsho unahitajika kwa sababu kuna mahali watu wamelala, na kwa sababu tuko kwenye miaka hii 13 ya uamsho, maana yake kuna mahali tumelala. Kama tusingelala, tusingehitaji uamsho. Maadamu tunaimba uamsho leo, miaka 13 ya uamsho, maana yake kuna mahali tumelala. Na jioni ya leo nimeelewa kwamba waliolala hata wangepambana hawataona nguvu zako, hawataona uwezo wako. Nami sasa nataka unisaidie. Nimelisikia neno kama ulivyompa neno Ezekieli, na sasa Bwana niwezeshe nilitende sawa sawa. Lolote ambalo utaniagiza kufanya katika neno lako nilitende kama ulivyoniamuru, hata kama akili zangu zinagoma, hata Kama nimechoka, lakini kwa neno lako nitweke mpaka kilindini. Kwa neno lako nishushe nyavu tena, na kwa neno lako nitapata samaki wengi. Jioni ya leo naomba uamsho tena, nataka uamsho tena, nataka uamsho tena, na ili uamsho utokee, nisaidie sasa kulitii neno lako sawasawa, nilitende sawasawa katika jina la Yesu. Hebu anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea tu. Usiombe kitu kingine, omba neema ya kulitii neno sawasawa, omba neema ya kulitii neno sawasawa. Wakati mwingine linakuja kwako maagizo ya Mungu, wakati mwingine hayaingii kabisa akilini mwako.